Online TV.
Na milioni 581. Pesa waliotumia katika bilioni 4 na milioni 500 wametumia milioni 662. Kwa hiyo takriban bilioni 3 na milioni 900 hawajazitumia, hawana shida nazo. Arusha jiji ni matajiri sana jamani. Yaani hata pesa hamzitumii. Mwaka huu wa fedha 2023/24, 2023 pesa watakayoirudisha ambayo hawahitaji, wanataka iondoke itumike mwakani ni bilioni 20. Alafu cha kufurahisha zaidi, wana wakandarasi na wananchi waliofanya nao kazi hawajawalipa mpaka wanakamatwa hao wananchi, wanauziwa na nyumba zao wakiwa wanawadai na hawawalipi. Sasa ndugu zangu, mtanisamehe, ninaomba wakuu wa idara wote wa jiji waje hapa. Wakuu wa idara sogeni tu hapa, nyinyi watu wakubwa sana. Mko hao tu. Idara ya vitengo tuseme labda. Wakubwa wa jiji, idara ya vitengo. Mkurugenzi, njoo hapa. Arusha oye! Tuna mabaraza au tuna vikao viwili. Kikao cha kwanza ni kikao cha baraza la madiwani. Kikao cha pili ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo na sisi Arusha hapa tumetengeneza kikao cha tatu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Mfaume Kasim Mfaume, mkuu wa idara.
Mkuu wa division ya maendeleo ya jamii hapa jiji na miaka 2 sasa, napeleka miaka 2 na nusu.
Haya, anayefuata chap chap tu.
Asante mkuu wa mkoa. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel James, ni kaimu mkuu wa division ya viwanda, biashara na uwekezaji. Nimeanza kukaimu kuanzia tarehe Ngara.
Naye kwa na kaimu.
Ndio.
Kwa muda gani idara imekuwa na mkaimu, mtu wa kukaimu?
Kwangu mimi ni tangu tarehe
Yaani hiyo idara yenu imekuwa na makaimu kaimu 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 kwa muda gani?
Tangu
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nijibu.
Hiyo si ndio kaimu?
Mimi ni afisa utumishi ambaye pia ndio miundo naitambua.
Wewe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tangu idara imeanzishwa kumekuwa na makaimu tu, kujawahi kuwa na mkuu wa idara.
Tangu umefika wewe kumekuwa na mtu wa kukaimu tu?
Ndio mkuu.
Kwa muda gani sasa?
Mimi na miaka 10 sasa.
Haya. Anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaitwa Idi Ndabona, ni mwanasheria wa jiji na miaka 2.
Haya. Anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaitwa Jacob Mwakiambiki, ni mkuu wa idara ya ujenzi na miaka 2.
Sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Dr. Onesmo Mandike, nimekuwa mkuu wa idara miaka 6.
Idara gani?
Kilimo na mifugo.
Eh?
Kilimo na mifugo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Teresia Maro, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA. Nimekuwa mkuu wa kitengo kwa muda wa miaka 8.
Aha, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Margaret Bukuku, ni mkuu wa kitengo cha ununuzi na ugavi. Nilihamia mwaka jana mwezi wa 12, kwa na karibu miezi 5.
Miezi 5. Aha, anayefuata?
Mkuu wa Mkoa, naitwa Joshua Charles Miaruko. Nimekuwepo toka mwaka jana mwezi wa pili, nina mwaka mmoja na miezi 2.
Haya, anayefuata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anaitwa James Lobikoki, ni mkuu wa idara kwa miaka 10 katika jiji la Arusha.
Idara gani?
Idara ya udhibiti wa taka na usafi wa mazingira.
Na sisi kwa sababu tunaripoti ofisi ya Wizara ya Ardhi moja kwa moja. Kwa hiyo huku tunakuwa kwenye halmashauri tunakaimu kuangalia tu sekta.
Mna kaimu ya kazi ya nani? Atueleweshe au wenzangu mnaelewa? Unajua mtu akikwambia na kaimu una tafasiri ya haraka ni kwamba anakosa maamuzi kwa sababu si mwenye mamlaka kamili. Ndio sisi Waswahili tunavyoelewa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sekta ya ardhi ilihamishiwa Wizara ya Ardhi.
Najua.
Sasa
kwa nini wewe kaimu? Yaani una kaimu kazi ya nani? Wewe ni wa ardhi?
Ndio.
Sasa mwenye ardhi ni nani?
Mwenye ardhi ni wizara.
Ano, ni logic tu. Sasa unakuwaje kaimu kwenye haya bana. Anayefuata nani? Wameisha. Mama wewe uko wapi umesema?
Utamaduni, sanaa na michezo.
IT.
Kitengo cha
Haya. Mkurugenzi, hii ndio timu yako ya kukusaidia kufanya kazi. Ili ufanye kazi vizuri, nani unamtaka tumweke huku, usiyemtaka tumalizane naye. Kila mwanaume kwa namna moja au nyingine amesha kushiriki. Ushawahi kubeba jeneza? Kwenye kubeba kama mmoja habebi na ni watu wanne mnatakiwa kubeba mzigo, si unaona hapo kwa mkubwa. Sasa hapa nataka tuweke sawa bila kuona haya nani, kwa sababu lawama hizi zitarudi kwako. Kwa hiyo nani anakufaa na nani hakufai, tumalizane.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuombe kwa mamlaka uliokuwa nayo, watu wote waliokaa jiji zaidi ya miaka 5 wahamishwe.
Haya, tusogee huku tunaohama. Kuna wa miaka 6, kuna wa miaka 8, kuna wa miaka 10. Si ndio? Haya, ndugu zangu, tunawatakia kila laheri mtakapokwenda kufanya kazi. Tuwapendeni sana, lakini Mungu ameamua vinginevyo. Mungu ameamua, sio kwamba tunawachukia, tunawapenda sana, lakini kibarua sio chetu, ni cha hao wananchi. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri na utaratibu rasi ataufanya effective kuanzia kesho. Na wale ambao nimewaambia msingi na elimu ya sekondari, ukomo wenu mnapotoka kwenye huu uwanja sio wakuu wa idara. Kama ndivyo hivyo, na ndugu zangu, kunapokucha kesho, kama kuna magari kakabidhini kwa mkurugenzi ili utaratibu mwingine uendelee. Sasa nyinyi mliobaki, ndugu zanguni, wakati wa kufunga mkanda ni sasa. Tutapitia kila mkuu wa idara kuona performance yake. Lazima tukimbizane kuleta maendeleo ya wananchi, si ndio? Na performance ambayo leo Lasi amekaa na ndugu zetu wa utumishi, Nilipokaa mkutano wangu pale na watendaji wote wa mkoa mzima, nilisema bila kumung'unya, performance ya Arusha kama mkoa ni 30% ya watendaji, 70% ni porojo tupu. Tunawashukuru Wizara ya Utumishi, leo wamekuja kwa rasi. Hata ile kujipima vigezo vyetu imebainika hatuko serious na kazi. Na rasi pale mkoani tutapita chujio, kila asiyekuwa na capacity atusamehe. Sisi tunaishi leo, hatuwazi kesho. Kesho ni ya watu wengine, si ndio? Ya kesho huyajui, unajua ya nini? Kwa lazima leo tushughulike kikamilifu. Timu yangu yote tulio kwenye ziara, hata chakula hawajala. Katika siku 6 wamekula mchana mara 2. Na wakiniangalia wananuna, lakini nawaambia mtanisamee, tumekuja kufanya kazi sio kula. Kwa sababu pia tukipenda kula tutaweka budget kwa wakurugenzi. Itafika kipindi mkurugenzi anakuambia mtu mwenyewe alikula chakula changu na nikalipia kini, nimegoma sili hata vyakula vyao ili niwapige spana kweli kweli.